Taarifa iliyotufikia mezani kwetu muda huu inaeleza kwamba mkurugenzi wa kampuni ya Mr. Kuku Farmer Limited, Tariq Machibya mwenye umri wa miaka 29 maarufu kama Mr. Kuku, aliyekuwa akikabiliwa na kesi ya kufanya biashara haramu ya upatu na kukusanya fedha za umma shilingi bilioni 17 amehukumiwa kulipa fidia ya zaidi ya shilingi bilioni 5.4 baada ya kukiri mashtaka ya kushiriki katika upatu na kupokea miamala ya fedha kutoka kwa umma. Mahakama pia imemwamuru mshtakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 5 ama akishindwa atatumikia kifungo cha miaka 5 gerezani. Aidha, mahakama imeamuru fedha shilingi 5,456,480.41 ambazo zipo katika akaunti ya mshtakiwa zitaifishwe na kuwa mali ya serikali. Akisoma hukumu hiyo, hakimu mkazi mfawidhi Godfrey Isaya wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu amesema mahakama imezingatia kwamba mshtakiwa amekiri mwenyewe makosa yake na ni mkosaji wa mara ya kwanza, na wameangalia makubaliano hayo, hakuna sababu ya kumpa adhabu kali. Wakili wa serikali mkuu Paul Kadushi akisaidiana na wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon amedai mshtakiwa pamoja na mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP wameingia makubaliano katika mashtaka 7 aliyokuwa akikabiliwa nayo yameondolewa na wamebakisha mashtaka mawili. Akisomea mashtaka hayo mawili katika shtaka la kusimamia biashara ya upatu inadaiwa kati ya Januari mwaka 2018 na Mei mwaka huu maeneo tofauti jijini Dar es Salaam alijihusisha na biashara hiyo kwa kukubali na kukusanya fedha kutoka kwa umma kwa kujifanya watafanya ujasiriamali wa ufugaji wa kuku na watapata faida ya asilimia 70 ya mtaji wa awali waliowekeza kwenye miezi 4 na asilimia 90 ya mtaji waliowekeza miezi 6, kiasi ambacho ni kikubwa kibiashara kuliko mtaji uliokusanywa. Katika shtaka la pili, mshtakiwa anadaiwa kukubali kupokea muamala wa kifedha kutoka kwa umma kiasi cha shilingi bilioni 17. Awali mshtakiwa alikuwa anakabiliwa na mashtaka 7, ambapo mali na hayo yalikuwepo mashtaka 5 ya utakatishaji fedha. Kabla ya kusomwa kwa adhabu, wakili Kadushi alieleza mahakama kuwa hawana kumbukumbu ya makosa ya nyuma ya mshtakiwa huyo. Ameiomba mahakama kutoa adhabu kali kwa mujibu wa sheria, huku ikizingatia hatua ya makubaliano yaliyofanyika. Kwa upande wa wakili wa utetezi Augustine Shio ameomba mahakama impunguzie mshtakiwa adhabu kwani amekiri makosa yake mwenyewe na pia na familia ya wake watatu ambao kila mmoja ana mtoto mchanga na wote wanamtegemea yeye. Kwa taarifa zaidi ni kusihi mpendwa mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook na Instagram utapata kama Global Publishers. Kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari. Taarifa hii imeandaliwa na Dennis Mtima.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.